Ndiyo,
Kuna mchungaji ambaye eneo lake hamtaki kumpimia, mnamwomba hela. Amesema categorically Mariam ndiye anaomba hela milioni 2. Sasa mimi nikasema imeanza kuwaje?
Sio kweli.
Kwa hiyo anapimiwa au hapimiwi? Kwa sababu
Ni mchungaji nani huyo?
mchungaji Martin ambaye ameandikiwa barua serikali za mtaa kwamba eneo lake hilo amepewa na bibi fulani, ana hati zote, lakini anapiga mguu kuja hapo kwako, na amesema wewe umemwambia mpaka atoe milioni 2.
Sijawahi kumwambia atoe milioni 2 na wala yani mwananchi hamna mwananchi anayelipia kupima huko. Wananchi wote wanalipia kununua hayo maeneo, hawalipii kupimiwa.
Hebu tuseme sasa, Mariam, unatamkaje sasa? Unamalizia swala lake au inakuwaje?
Swala lake liko kwa afisa ardhi, haliko kwangu. Kazi yangu mimi ilikuwa ni kuhakiki wananchi tuliowakuta. Yeye hatukuwahi kumkuta, alinunua eneo.
Sasa
Aliponunua, alipokuja nikampa procedure za ili yeye apate hilo eneo, akapelekwa kwa afisa ardhi. Sasa baada ya hapo sijajua walikubaliana nini.
Naomba nikupe maelekezo wewe sasa Mariam, kwamba kwa kuwa amekutaja wewe, ninaomba sasa wewe uchukue hatua ulishughulikie lishe. Umenisikia Mariam?
Sawa,
Lishughulikie lishe na mchungaji wapate mahala pa kusalia. Hizo ni kura za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Naomba ulifanyie kazi.
Haina neno.
Haya, asante.
Gwajima apewe sifa, CCM apewe sifa, apewe sifa. Gwajima.
Haya, mchungaji, wewe umeshamaliza jambo na Jumapili nakuja kuusalimia hapa. Haya. Au mpeleke mahakamani. Mimi nitamwambia umpeleke mahakamani. Kwa hiyo mpeleke mahakamani. Kama nataka mpeleke basi tuishie hapo. Mpe, kama unampeleka mahakamani hamna kubembeleza. Kwa hiyo nimwambie aje nyumbani kwako muongee. Sawa. Basi amejua kimeshanuka huko. Basi. Ni yenyewe. Si kwa mtu mwingine. Haya, sasa wewe Komba, kama nilivyokuambia peleka mahakamani. Yaani peleka mahakamani, usibembeleze mtu. Sasa mtu wa 10, wa 11 wanawake, sasa tuanze. Hao wengine wote waliozungumza ni wanaume. 11 mpe, kuna dada mwenye kofia hapo. Alizungumza mmoja mwanamke. Wanawake tuepuke mambo binafsi. Kila shina wanaocheza rede wanawake tuwatafutie mikopo midogo midogo kwa ajili ya biashara. Kwa nini tunapitia kwenye mashina? Kwa sababu kuna watu anakopa kunduchi, anakopa wazo, anakopa bunju. Tunapitia kwenye mashina kwa sababu mwenyekiti wa shina anawafahamu. Kwa hiyo tunaanza rede sasa hivi kwenye ligi ya mitaa. Mimi nitapita mashina kwa mashina na walimu kuwafundisha kina mama namna ya kufanya biashara, na tutawatafutia mikopo midogo midogo kwa ajili ya wafanye michezo, lakini pia waimarishe uchumi wao. Kwa hiyo unaweza kusogea pale na wewe ukajiunga na wao, itakuwa rahisi zaidi kupata unachotafuta.
Yaani mheshimiwa mbunge, ni sawa kujiunga na michezo, lakini sasa kama mimi nina watoto wanne, wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kwenda shule na
Umewazaaje? Sikuwa na wana baba yao.
Sina mume.
Umewazaa bila mume mwanangu?
Niliwazaa alafu nikaachika.
Sasa inategemea kwamba sio wote wanaoishi na watoto, ina maana wana wanaume. Kuna wanaume ambao hawahitaji majukumu, wamekimbia familia zao. Ina maana ile mimi natakiwa nipambane kama baba kuitetea familia yangu isiaibike.
Nimekuelewa mama, nimekuelewa sana, asante sana, nimekuelewa.
Sawa.
Hoja yako nimeielewa. Wanawake.